Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, ni heshima ya Aucho kipaji cha Okello, unaweza kusema hivyo. Huyu ni Jinja Maestros. Hawa wote ni miamba kutoka katika eneo moja la huko Uganda ambalo linaitwa Jinja. Sasa ikumbuke Khalid Aucho ndiyo first one kuijua vizuri Tanzania au Young Africans kuliko Allan Okello. Kwa hiyo kila ambacho anakizungumza Khalid Aucho ni wazi kwamba anabariki sana kile ambacho kinafanywa na wananchi kuweza kuipata saini ya Allan Okello. This time around kwamba Young Africans ina haja kubwa sana kupata kiungo mshambuliaji first one ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi katika timu. Yes, baada ya kuwa ameshakamilisha sajili ya Damalo Mwamba kutoka Guinea ambaye ana uraia pacha. Yes, sasa hivi sasa wanatafuta chuma kingine. Damalo huyu ni striker ambaye amechukua nafasi ya Andy Boba Boyeli, lakini nyuma yake ni Starboy Allan Okello kutoka Uganda. Sasa hapa utamsikia Khalid Aucho namna ambavyo anazungumza kwa undani zaidi kuielezea Young Africans, kumwelezea Allan Okello, lakini pia na ushauri wake ambao alimpa Starboy kuhusu klabu ya soka ya Young Africans. Basi Khalid Aucho anasema kwamba kuna uzuri kufika mbali, lakini pia kuna ugumu kufika mbali. Lakini kwenye mpira wa miguu Afrika Mashariki, ukitaka kufika mbali lazima uijue klabu ambayo unakwenda kuchezea, kwa sababu kuna klabu zingine haziwezi zikakufikisha popote, ingawa zinaweza zikawa ni klabu kubwa, lakini hazina uwezo wa kumbrandi mchezaji kuonekana ni mkubwa zaidi. Inawezekana kuna nyakati ambazo Khalid Aucho kiwango chake kilikuwa kimekufa kabisa, lakini namna ambavyo Young Africans wali mbrandi, kila mmoja alimuona ni best one. So kwa mantiki hiyo anamaanisha kwamba even Allan Okello kwa umri wake na kipaji chake still anatakiwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, the Green Yellow Army, ili kuweza kutimiza ndoto zake. Na ushauri wake wa kwanza kwa Allan Okello ilikuwa ni kwamba Allan Okello should join with Young Africans ili aweze kuwa bora zaidi. Yes, nyuma ya Damalo, pembeni ya Pacome na Mpanzu yupo Allan Okello ambaye ndiye mchezesha timu huyu kijana mdogo mwenye umri mdogo Afrika hapa. Watu wanamfananisha na Lamine Yamal kutoka kule Spain kwa udogo wake na utundu katika mpira. Anatumia mguu wa kushoto, lakini pia ni mnyumbulifu sana, tunasema flexible. Anajua namna ni wakati gani, dakika gani timu ipate goli, ni wakati gani atengeneze nafasi ya goli. Frank Assinki anafurahi sana kwa sababu pacha zake au familia yake inasogea mahali ambako yeye yupo, so inampa powerful au power kwa yeye kuweza kuendeleza kile ambacho alipaswa kuwa nacho. This time around unakuja kushuhudia Young Africans ambayo ni ya maziwa na asali. Watu Yanga walioikatia tamaa ndiyo Yanga hiyo hiyo ambayo Khalid Aucho anamwambia kwamba Allan Okello anaenda kuwa star wa Afrika kama vile ilivyokuwa kwa Stephane Aziz baada ya Yanga ni Wydad Casablanca na timu ya taifa ya Burkina Faso, and then after Burkina Faso leo tuna Fiston Mayele kule.